Tshisekedi unashindwaje kupiga hawa watu? Kwa maana baada ya majeshi ya SADC kuingia ndani ya Kongo, ikagundua nguvu alionayo wazalendo waza waza, mambo wanayoyafanya kwenye vita ni hatari. Wakaona vifaa vya serikali ya Kongo ni vikubwa, wakaona jeshi la Kongo ni jeshi kubwa lina uwezo, mnashindwaje kupiga hao? Na wenyewe wakawa kama wamesizi, wakaona kuna siasa hapa ambayo labda hatuelewi. Sasa sikiliza, kilicholeta sasa hasira kubwa kwa South Africa ni kwamba South Africa baada ya kukaa Kongo ndani ya SADC, askari wake wote walikuwa wakilipwa hela vizuri na Kongo bila madai. Tanzania askari wanalipwa hela na Kongo bila madai. Malawi hawalipiwi kule kule waliko askari, hela Kongo inalipa serikali zao. Kwa hiyo serikali ya Kongo inapolipa serikali ya Malawi, ya South Africa na Tanzania, sasa hawa Watanzania walioko Kongo manake wanakuta hela yao iko kwenye benki zao kule kule kwao, ndiko wanakolipiwa. Ni serikali inalipana na serikali, alafu serikali inalipa watu wake. Hivyo sasa cooperation ya hivyo ya malipo yakawa mazuri, lakini tofauti na hivyo hata hizi nchi zikawa pia na mikataba ya karibu na ule cooperation ya tunafaidi wote kwa pamoja kihalali, si ndio maana wakawa wamepoa. Basi tukae, wanajifunza serikali ya Rais Tshisekedi udhaifu wake alivyoregeza kamba na siasa walioikuta, wakasema sawa, sasa sisi South Africa hatutapigana bila idhini ya FARDC. FARDC wakalala usingizi, tutulie. Sasa baada ya wa South Africa kuuliwa 13, sasa ngoja nikwambie waliuliwaje hawa wa South Africa kuuliwa 13. Waliuliwa si kwamba walikuwa wanashambuliana na M23. Hapana, walivamiwa katika eneo lao, kama vile ambavyo watu wao wanapanga position South Africa, eneo lenu hili, Tanzania eneo lenu lile, ninyi eneo lile. Wakavamiwa, wakapigwa, wakafa hawa 13. Baada ya kuvamiwa kupigwa 13, ndipo na wenyewe wakaamka, bwana tupambane, wakaingia vitani, wakaanza kupigana ili wasife kama wanawake, ndipo wakajinusuru, ndipo wakajiokoa, ikatokea hivyo. Sasa wakati Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, anampigia Paul Kagame waongelee kuhusu hili swala, bwana, mbona wewe askari wako bwana wanaua askari, kwani imekuwaje? Kuliko Paul Kagame ajibu rais mwenzake kama rais, sijui alikuwa amesha kunywa kahawa iliyochangwa na chamukwale, sielewi. Akaanza kumwambia Ramaphosa, sasa wewe umekuja ndani ya Kongo unajifanya kama msuluhishaji, you are pretending like someone who is doing intermediation, kwamba unaigiza kama mtu ambaye una refa, unatafuta amani kati ya Kongo na M23, unafanya vitu ambavyo havikuhusu. Mara unakubali ndiyo M23 ni Wakongomani, mara unakataa M23 ni Wanyarwanda. Kwa hiyo akamjibu kwa kashifa. Ramaphosa akamwambia hivi, ninakuomba bwana, kwa heshima yako uache kupigana ndani ya ardhi ya Kongo. Ndivyo alivyosema Ramaphosa, bila kufunga waende kusaini mikataba, waende mazungumzo. Akasema mimi nasema hivi Ramaphosa, ceasefire. Akamwambia ceasefire, stop guerre. Ramaphosa akamwambia Kagame yeye mwenyewe, hapana, tuende kwenye vikao. Sasa si ndio muhimu, mnaona kauli za wanaume, kuna sauti ya mwanaume na kuna sauti ya mtu fulani. Mwanaume anakuaga kwanza, niongee mwanaume kwanza nisikike na nione nitafanya nini. Ceasefire. Paul Kagame akamwambia no ceasefire, hakuna cessez-le-feu, na kama unataka utetee watu wako ifanye unavyotaka. La, hiyo kauli ilimkasirisha nani? Ramaphosa. Baada ya Paul Kagame kuongezwa na Ramaphosa, ndipo ambapo tulianza kuona sasa picha kutumiwa kutoka South Africa. Vikosi vya South Africa vinatoka South Africa kuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanakuja kufanya nini? Mambo matatu, nisikilize vizuri. Jambo la kwanza, wanakuja kutetea wale wa South Africa waliomo ndani ya Kongo, ni jambo la kwanza, kwa maana lile jeshi liliomo. Na Ramaphosa aliambia na akaambia taifa lake kwamba nimeongea na Paul Kagame, nimeongea naye, naomba muamini kwamba askari wetu waliomo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako salama. Akawaambia hivi. Pamoja na kuambia raia wake hivyo, akatuma majeshi. Majeshi yalionekana yako yanayosafiri kwa upande wa ndege, yako majeshi yaliyosafiri kwa upande wa treni, kusogezwa maeneo alafu yachanje mbuga yaje kwa upande wa treni. Hivyo ukikumbuka iko treni inayotoka South Africa inafika mpaka Lubumbashi. Jambo la kwanza hilo, kuja kutetea askari wake ambao wako ndani ya territoire nationale ya Kongo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wanakuja kufanya nini? Jambo la pili, wanakuja kulinda maslahi yao ambayo kwa muda huu ambayo SADC imekaa ndani Ya Kongo kuna makubaliano ambayo ya kuweza kutangazwa hadharani ya namna ambavyo nchi ya South Africa itafaidi kutoka nchi ya Kongo wanapokuwa na wasaidia vita hivi. Kwa maana haikuagi tu leteni askari, kwa hiyo askari watalipwa tu. Haikuagi hivyo. Ziko pasenti zinazoenda kwa askari kama main d'oeuvre wao wanaopigana, lakini pia zinakuwaga pasenti ambazo huwa inapewa nchi ambayo imekupa askari wake. Sasa zile asilimia za nchi zile, South Africa analazimika kulinda zile asilimia, ile profit interest anayoipata kutoka Kongo, kwa maana kwake inampa faida kubwa. Kadhalika Tanzania na yenyewe inalazimika kulinda ile faida anayoipata ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndiyo maana anatakiwa kwa vyovyote aendelee kusimama na Kongo, kwa maana anaendelea pia kupata faida yake anayoipata. Hiyo ni jambo la pili. Lakini pia jambo la tatu, South Africa kuendelea kuwemo ndani ya Kongo au Tanzania kuwemo ndani ya Kongo, Malawi kuwemo ndani ya Kongo, inaashiria kwamba wako wanaheshimu ile mikataba yao na ule umoja wao wa SADC, kuliko kung'atuka wakaondoka kwa sababu wameona vita imekuwa vikali, ngoja tuende kwetu, tumeshindwa, ngoja tuende kwetu. Maana yake watakuwa kama vile SADC yao itaonekana ni chama au ni muungano, ni taasisi ambayo haina nguvu, na mikataba yao inasema watalindana kiuchumi, watalindana kiusalama, watalindana pia kivita. Sasa Kongo yote haijakamatwa, kwa hiyo hata wanapokuwa ndani ya Kongo bado wana uwezo wa kuendelea kukimbia humo humo ndani ya Kongo. Tulikuwa Nord Kivu imekamatwa yote, twende Sud Kivu. Tulikuwa Sud Kivu, twende Katanga. Waendelee hivi mpaka pale ambapo pia watakaa serikali ya Kongo na hizi serikali za SADC wakubaliane kwamba tutoke sasa bwana, vitu vimeshindikana.